Ile nyumba ya Tandale nimekaa toka mwaka 1986. Mimi nilikuwa nakaa Kariakoo, mtaa wa Grey namba 69. Grey na Sikukuu na Swahili ndo nyumba yetu, karibu na Kibla 10. Pale Tandale tumehamia tu. Sasa ile nyumba ya Tandale watu wengi wanasema kama ile nyumba ya nani ya Nasibu. Ile nyumba sio ya Nasibu. Nani Diamond, watu wenyewe zoea kumuita Diamond. Mimi nishazoea kumuita Nasibu Kichwa. Ile nyumba ni ya marehemu bibi yetu, ametulisisha sisi watu hao watatu. Mimi, Mama Romeo na dada yetu anaitwa Mama Esma. Nashangaa watu tu kila siku wakikaa, sijui wahama Madale nenda Tandale. Ile nyumba ya Tandale sio ya Nasibu. Nyumba ya Nasibu Madale, na Nasibu sio nyumba yake Madale. Nyumba ya Madale yangu mimi mwenyewe Sanura. Alivyokuwa anafanya mziki, alivyoanza kujenga akasema, mama, nyumba yangu ya kwanza nitojenga ni yako. Na ile nyumba ya Madale nimesimamia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ile nyumba yangu sio ya mtu yoyote wala sio ya Nasibu. Hapo naomba wazi kabisa watu wakae wakielewa. Sio wakikaa kila kukicha, ondoka Madale, sijui ondoka Madale, wasahau.
Sawa. So hii nyumba ambayo iko Madale ni ya Diamond ama ni ya kwako?
Yangu. Kwa sababu mimi ndo niloijenga, na mwenyewe Nasibu ananiambia nitapoanza kufanya mziki, nyumba ya kwanza au kitu cha kwanza nitachokufanyia ni wewe mama yangu. Na alichonifanyia ndo hicho, na nimesimamia mwenyewe mwanzo mwisho nyumba ya Madale yangu. Sio anahangaikia ujenzi wa nyumba yake, anazo nyumba nyingi tu ashanunua, na kila tunaponunua nyumba tunaonesha. Sio kama ana nyumba, ana nyumba zaidi ya 6 zake mwenyewe binafsi.